Majini wako na jini, jini huwa zinaishi kwa sababu ya damu ya wanadamu. Jini zinatumia damu, usidanganywe na mtu. Hata ukisoma Bible utaona wakati wana wa Israeli waliachana na njia za Mungu wakaabudu miungu za Wakanaan. Walikuwa wanatoa watoto wao kafara, damu inapewa shetani. Na jini ni maroho za kutoka kwa shetani mwenyewe. Na shetani huishi kwa sababu ya damu. Kwa hivyo jini anaishi kwa sababu ya damu. Kwa nini watu wako na magonjwa isiyo tiba? Kwa nini wako na hizo magonjwa isiyo tiba? Kwa sababu shetani aliwatumia jini. Hata ukienda hospitali gani ama uende wapi, ulitumiwa jini ya ugonjwa isiyo na tiba. Jini ya ugonjwa isiyo na tiba. Unameza dawa kila siku, kila wakati, dawa, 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 dawa. Na diposa Mungu akameza mimea, akakuza mimea ili ile mimea ukiitumia unapona hiyo magonjwa isiyo tiba. Majini na mashetani hawapendi dawa za kienyeji, hawapendi. Kwa hivyo ukitumia dawa za kienyeji unapona, lakini ukitumia hizi dawa zingine kupona sioni. Diabetes nani akapona? Blood pressure nani akapona? AIDS nani akapona? Arthritis nani akapona? Hiyo yenye unasema ulipona, ulidanganyana. Lakini kama ulitumia dawa za miti, ulipona, ukweli ulipona. Kwa sababu majini na shetani hawapendi dawa za miti, hawapendi dawa za kienyeji. Ukitumia dawa za kienyeji majini yanatoroka. Lakini ukitumia dawa za kawaida majini iko tu pale. Majini iko pale. Watu husema, hey, hakuna jini. Hakuna jini na wewe ni mgonjwa. Hiyo ugonjwa ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Jini wako. Kuna jini huwa wana, ukipika chakula, kama mmejitayarisha kukula, jini anakuja na udogo anamwagia ile chakula. Au anachukua unga au sukari yenye iko karibu anamwaga kwa chakula. Hujawahi tembea mahali fulani ukasikia ukikanyagwa miguu? Au ukatembea mahali fulani kama umelala ukasikia blanketi imeenda. Kuna mahali mimi nilitembea usiku, blanketi ikakuja ikachukuliwa. Na ikaenda nikaachwa bila blanketi. Na inavurutwa na nguvu, fua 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 fua. Ikaenda. Mimi nililala na baridi sago hadi asubuhi. Kuamuka nikapata blanketi imepakwa vizuri sana na jini. Huyo mama alikuwa anapenda sana mambo ya majini. Alikuwa na majini huko kwenye nilikuwa nimetembea, alikuwa na majini. Saa majini iko. Majini iko. Wakati unapata watu wamegojeka, hiyo ni majini. Majini. Shetani hutumia, huishi kwa sababu ya damu za wanadamu. Shetani huishi kwa sababu ya damu ya wanadamu. Haishi kwa sababu ya nguvu zake, anaishi kwa sababu ya damu ya wanadamu. Na kwa sababu kunao walijitolea wakasema watakuwa wanaabudu shetani. Wenye wanaabudu shetani asikudanganye, asikudanganye.
Huwa wanatoa watu kafara, wanapea shetani damu ya wanadamu. Na ndio maana nasema majini wanaishi kwa sababu ya damu ya wanadamu. Hujawahi ona accident imefanyika mahali fulani na watu wamekufa, wamejeruhiwa na damu hakuna. Damu imeenda wapi? Majini wamechukua. Majini imesababisha accident barabarani. Na ndio maana unafaa kuomba kabla hujatoka, unaomba safari yenye unaenda, unaomba. Na alafu watu muwe na mazoefu ya kutumia dawa za kiasili. Dawa za kiasili shetani hapendi, hata majini hawapendi dawa za kiasili, hawapendi. Kama unatumia hizi dawa zingine, jua kwamba ile magonjwa kubwa kubwa haiponi. Kama kuna mtu mwenye alikwambia alipona, alikuwa anadanganya watu ati ni mgonjwa ili mumchangie. Alikuwa anadanganya watu mumchangie. Kwa hivyo yeye hakuwa mgonjwa mahali popote, ni mchangie. Magonjwa hizi kubwa kubwa katika mahospitali hakuna dawa. Usidanganywe na mtu. Hata ukimwi hakuna dawa. Ni ukimwi, dawa za ukimwi ni za kunini, ni za kutu, yani ni kama mapainkiller tu ya huyo mtu aishi, lakini sio ati huyo mtu hana ukimwi. Ako nayo, iko kwa mwili, ako nayo. Dawa za ukimwi hutibu gosi, inapona gosi ya huyo mwenye ukimwi, gosi inapona kabisa. Akikosa kutumia zile dawa atajaa vidonda mwili mzima, hata kutembea itakuwa ni shida. Kutembea itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida. Na mtu mwenye ukimwi akikosa kunywa dawa anastahili achukuliwe hatua kali, kwa sababu mansa area hiyo yote sitajaana kwake, atahangaisha watu. Kila mtu akipita mansi inapiga kelele, mansi inajaa kila mahali. Mwenye ukimwi anastahili aendelee na hizo madawa zake, kwa sababu hizo madawa ni za kutibu gosi asiwe na vidoda, lakini ndani yake ukimwi iko. Ukimwi iko. Na wenye huwa wanadanganya watu, hey, tunaombea watu wanapona ukimwi, usidanganywe. Alitumiwa jini ya ukimwi, alitumiwa jini. Shetani anaishi kwa sababu ya damu. Chunguza Bible utaona. Shetani anaishi kwa sababu ya damu ya wanadamu. Majini kwa Bible huwa inaitwa mapepo. Hizo mapepo ndio sinaingia mtu. Yani yule mtu anagojeka ukimwi. Anagojeka ukimwi, magonjwa hizi kubwa kubwa, kuna kansa, eh? Kansa iko, shetani, jini ilitumwa ya kansa, jini, hizo zote ni majini. Magonjwa hizi magonjwa zenye hasina tiba ni majini. Lakini watu wakitumia dawa za kiasili, upatane na daktari mzuri mwenye atakusaidia, zile majini hasipendi dawa za kiasili, sitatoroka, sitaenda. Kama ulikuwa na ukimwi ukatumia dawa za kiasili, majini haipendi dawa za kiasili. Kwa hivyo ukitumia zile dawa za kiasili, ile ukimwi itakutoroka, itaondoka. Lakini sio upeleke ukimwi kanisani ukaombewe. Hakuna mwenye aweza ombea mtu mwenye ukimwi akapona. Hakuna mwenye aweza ombea mtu mwenye presha akapona. Hakuna mwenye aweza ombea mtu mwenye ugonjwa ya kisukari akapona. Hiyo ni udanganyifu. Dawa za kiasili ndio huwa zinandoa magonjwa ya aina yote kwa sababu ya kukibiwa na majini.
Jini haipendi